Wako ni kuhakikisha kwanza unatekeleza haki za kibinadamu ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Hukumu ya huyu kwamba anakwenda motoni au peponi haiko katika mikono yako wewe, iko katika dhati ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimbague mtu kutokana na madhambi aliyokuwa anayafanya. Tumeelewana vizuri eh? Isitokee umembagua mtu na kumtenga mtu na kumnyanyapaa mtu na kumfanyia ukatili wa kijinsia eti kwa ukubwa wa madhambi aliyokuwa anayafanya. La hasha. Bali wewe inatakiwa uonyeshe ile taswira ya Uislamu ya kumlingania yule mtu ili aje kuiona haki na baadaye kumtekelezea haki yake ya msingi katika Uislamu kama ambavyo Uislamu ulivyofanyaje, ulivyoamrishwa. Sisi tunaelewana vizuri? Sasa hawa ambao wana crush ni watu ambao mimi huwa nasema kwamba ni watu ambao wana mapungufu katika ufahamu wa haki za kibinadamu ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Baada ya kufa, Uislamu umetoa maelekezo, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Umeona hiyo? Kwamba miongoni mwa sifa za waaminio wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pindi watakapokuwa wakiomba dua wakisema rabbana ighfir lana, watakuwa wanasema rabbana ighfir lana, e Mwenyezi Mungu tusamehe sisi madhambi yetu, tusamehe makosa yetu, tufutie makosa yetu. Lakini pia katika dua yao watakuwa wanasema hivi walladhina rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, utusamehe sisi na wale ndugu zetu waliotutangulia katika nini? Katika imani, ambao ni Waislamu, ambao ni manabii, ambao ni mitume, ambao ni masahaba, ambao ni mashahidi, ambao ni watu wote wema waliotutangulia katika nini? Katika imani. Sasa leo inakuwaje unasimama na kuwadanganya Waislamu kwamba jambo la kumtakia tarhuma yule aliyefariki ni jambo ambalo halifai? Ina maana aya hii haifai. Lakini kwa mujibu wa aya hii ni sifa ya kila mwaminio, kwa sababu anayepokea dua ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye hajasema kwamba msiwaombee hawa watu waliofanyaje, waliotangulia. Ni jukumu letu sisi kwamba kumuombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuna imani kwamba dua inafika kwa nani? Na Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum, niombeeni mimi nitafanyaje? Takujibu. Ina maana sisi milango ya kuwaombea hawa haijafungwa, ipo nini? Ipo wazi. Sasa kwa kutojua hukumu, maana yake tunakuja kulifanya sasa jambo hili ni haramu. Tumeelewana vizuri eh? Tunakuja kufanya kwamba jambo hili ni nini? Ni haramu. Sasa salatul jeneza ni moja kati ya vithibitisho kamili vinavyoonyesha wazi kwamba sisi tunaruhusiwa kuwaombea dua wale waliofanyaje, waliotangulia mbele ya haki, ambayo sasa katika nani hapa, katika hukumu zake inakuwa ni nini? Ni faradhu kifaya, kwamba wakitekeleza baadhi au wengine pia inakuwa imefanyaje, imeporomoka. Lakini ni wajibu pia, ni jambo la wivu. Kwa nini wenzako wasalie wamuombee mathalan baba yako, wamuombee mama yako, wamuombee ndugu yako, halafu wewe unakwenda kukaa pembeni? Ni jambo la fedheha. Kwa hiyo ni lazima pia na wewe ujifunze namna gani ya kusalia nini, ya kusalia jeneza. Tumeelewana vizuri eh? Kwa lugha ya kisasa tunasema kilio na nani? Kilio na mwenyewe, si ndivyo? Kwamba hata kujifunza, tutakuja kujifunza namna ya kuosha maiti, si ndivyo? Kwamba iwe na wewe unajua, asipatikane mtu special kwamba huyu ndio anajua tu kuosha maiti. Iwe ni jambo la lazima kwamba kila familia apatikane walau watu wawili au mtu mmoja anajua kuosha nini? Anajua kuosha maiti. Tumefahamiana vizuri eh? Anajua kutengeneza sanda. Sio baba yako anakufa hata kutengeneza sanda yake haujui. Mama yako anafariki hujui namna ya kumtengenezea sanda, hujui namna ya kumsalia, hujui namna ya Ni jambo kidogo ambalo halileti taswira nzuri kwa Waislamu. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu kila tunachokifanya kwetu sisi ni ibada. Kwa hiyo zile haki za kibinadamu wewe ndio uwe wa kwanza kuzitekeleza. Tumefahamiana vizuri? Leo hii kuna miji ambayo ni musiba mpaka inafikia mahala hata kuoga nifasi tu mtu anataka pesa, analipisha nini? Analipisha pesa kumfundisha mtu kuoga nini? Nifasi. Kumbe una uwezo wa kujifundisha na ukajua. Hakuna ugumu katika masala ya nini? Ya dini, bali ni kutenga muda tu. Tumefahamiana? Kwa hiyo hiyo ni faradhu alkifaya. Akitekeleza mmoja wetu, sisi wengine hatupati dhambi, lakini asipotekeleza hata mmoja miongoni mwetu, wote tunapata nini? Wote tunapata madhambi, kwamba mtu kafa alafu asioshwe wala asiswaliwe, pakapatikana mtu, akupatikana mtu hata mmoja wa kuweza kumswalia, maana yake sisi wote tunafanyaje? Tunapata madhambi, tunapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri? Hukumu ya pili ni sunna. Hukumu ya pili ni nini? Ni sunna. Sawa? Hukumu ya kwanza ilikuwa ni nini? Ni faradhi. Sawa? Ambayo imegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Faradhu aini ambayo inakuwajibikia wewe mwenyewe kwamba ni lazima uifanye.